Uhali gani mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika habari ambazo zimetujia hivi punde katika meza yetu ya Shutikali. Habari ambayo imetujia hivi punde ni habari inayomuhusu afisa habari wa klabu ya Simba kuwaomba msamaha TFF pamoja na bodi ya ligi kufuatia kitendo chake cha kuingia uwanjani pasipokuwa na ruhusa katika mchezo uliochezwa Aprili 29 kati ya Simba na Yanga. Baada ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kupatiwa onyo kali na bodi ya ligi kufuatia kitendo chake cha kuingia uwanjani mara tu mchezo kati ya Simba na Yanga uliochezwa Aprili 29 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kutamatika, kitendo ambacho kimeonekana ni utovu wa nidhamu kwa msemaji huyo wa klabu ya Simba. Sasa Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram amefika mbali na kuweza kuwaomba TFF, bodi ya ligi pamoja na wadau mbalimbali wa soka msamaha kutokana na tukio hilo. Katika ukurasa wake wa Instagram Haji Manara ameandika maneno yafuatayo: muungwana akivuliwa nguo huchutama, naomba radhi bodi ya ligi, TFF na wadau wote. Nilihemewa na furaha ndugu zangu. Hakuna raha kwangu na kwa shabiki yoyote kama kumgaragaza mtani. It will never happen again. Ila sijui itakuwaje siku ya kukabidhiwa mwali. Hayo yalikuwa ni maneno ya Haji Sunday Manara baada tu ya kupatiwa barua yake ambayo ilikuwa inaonyesha kuweza kupewa onyo kali na bodi ya ligi pamoja na TFF kufuatia kitendo chake cha kuingia uwanjani mara baada ya mchezo huo kutamatika, kitendo ambacho kitafsiriwa kuwa ni kinyume kabisa na kanuni za uendeshaji wa ligi hapa nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali TV ambayo inakuletea habari hizi na zingine zote ambazo zinakuwa zinajiri kila siku za juma kuanzia Jumapili mpaka Jumapili. Mimi ni Jafar Lesson nilikuletea habari hii na usiondoke.